Now let's head to Kiambu County. Coffee farmers from Gatundu South in Kiambu are up in arms over the government delicensing of most private millers in the county, a situation they say has caused them to only channel their produce to the new Kenya Planters Cooperative Union. The farmers claim that most millers in the coffee-growing county have shut down milling businesses after they failed to secure operational licenses from the county government as required by Coffee Regulations 2019. Speaking after a meeting at Kamaraita Farmers Cooperative Society in Gashika Village, the farmers lamented that failure to license the milling farms has led to massive losses in their produce.
Kaunti zile zingine ukienda Kirinyaga, private millers wako na license. Ukienda Nyeri, Murang'a wako na license. Lakini private millers wa hapa Githunguri na hapa Gatundu, hapa Kiambu tulinyimwa license. Tunataka kujua kwa nini sisi private millers wamenyimwa license.
Shida ya kahawa ilianzia kwa babu zetu. Wale watu tulichagua pesa zikiletwa zikiwekwa kiwango moja, serikali inakuja inachukua.
Tunataka tuaziriwe, kila mtu apeleke kahawa yake pahali anataka. Siasa katika kilimo cha kahawa iondolewe. Iondolewe kabisa kabisa kabisa.
Tungetaka kuwa tunahesabiwa. Kahawa yetu imelipwa tarehe 20, imeuzwa tarehe 23 na value ya dola siku hiyo ni dola fulani. Isiwe inakuwa ati accumulated kilos na tunahesabiwa na pengine ile price ya dola ama value ya dola ile iko chini.
Pia serikali waendelee kutuangalia na ile mahitaji ya kutufungulia factories nyingi sana. Maanake ukiweka mayai yote katika ile chondo moja yote yakivunjika sawa, hakuna kitu tutapata.
All right, and still in agriculture, a farmer in Nyahururu